Maumivu, weka mikono juu. Ni saa ya Mungu kupita kwako kuleta urejesho kwa kaka yako. Haijalishi ni mlevi, haijalishi yuko wapi, weka mikono juu, utaona nguvu ya Mungu itakayopita. Utaona tumbo la mwako la rehemiwa. Naona hiyo familia ilikuwa na nyota inayong'aa. Mizimu inasema hatuwataki, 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 watatumiliki. Wamempiga, wamemsambaratisha. Nami na wasaidieni watu huko nyuma, saidieni watu huko nyuma, katika damu ya Yesu. Mwachie kaka yake, mwachie kaka yake kwenye ulevi saa hii, mwachie huyo mwanaume. Mnasema kwamba ataondoka kwenye ndoa, amwache huyu mwanaume, maana hatumtaki, hatumtaki. Ni saa ya kuvunja kila ukuta, ni saa ya kuvunja kila ukuta, ni saa ya kuvunja kila ukuta. Jesus. Weka mikono juu. Namuona watu ambao wamekamatwa kichawi na usiku wanasafiri kuharibu watu na hawapendi, lakini wamelazimishwa kichawi na wanalazimishwa roho za mauti usiku. Wanapewa mpaka ungo, wanapaa, unashangaa wako baharini, wako kila sehemu, na wanakuwa kama malikia baharini kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aliyekamatwa kuwa malikia, awe mwanaume awe mwanamke, awe mtoto wa kike, waliokamatwa wasisome, waliowekewa miiko, waliowekewa miiko, waliowekewa miiko, waliowekewa miiko, waliowekewa miiko ya kutovuka, sasa wanavuka, sasa wanavuka. Saidieni watu wamewekewa miiko, mwisho wao ni hapa, mwisho wao ni hapa, mwisho wa maisha yao ni hapa, mwisho wa maisha yao ni hapa. Saidiana hapo katikati, kuna nguvu inapita katikati, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ni saa ya marejesho. Chukua nafasi uketi, shika sadaka yako na mahitaji yale matatu. Shika sadaka yako na mahitaji yale matatu. Kama umeandika familia ya kwenu, shika sadaka yako na mahitaji yale matatu. Nipandishe udada mwenye suruali hapo. Nipandishe. Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Kwa nini? Tisha mwili mara moja hapa. Tisha mwili hapa mara moja. Tisha mwili hapa. Alitumwa, eti walitumwa wavunge kongamano. Wametuma pia wazuie maombi katika ulimwengu wa roho. Wametuma pia wazuie majibu ya watu. Eh? Kwa nini? Mnafanya kazi gani? Mlituma kuzuia nini? Mlituma kuzuia nini kwenye kongamano? Mlituma kuzuia nini? Eh? Shika tumbo lake. Naamuru kila agano uliolishwa, haribu kila roho iliyolishwa. Unaona moto? Unaona moto kwa damu ya mwana kondoo. Naropoka haraka, unanipotezea time. Shika mahitaji yako matatu na sadaka yako, weka juu. Sadaka ya kuambatanisha kongamano hili. Eh? Kwa nini mlituma? Mlituma kufanya nini? Mlituma kupambana na nini? Utaki shika ndoa chanja. Navunja kila ndoa katika ulimwengu wa roho. Navunja majini yaliyokumiliki katika ulimwengu wa roho. Eh? Eh?
Hapa kuna vitu.
Hapa kuna moto.
Kuna vitu.
Kuna joto. Kuna joto. Nipunguze na joto tena. Naita moto mara elfu. Naita moto mara elfu. Kwa damu ya mwana kondoo. Teketea sasa.
Unaharibu.
Naharibu. Naharibu nini?
Unaharibu vitu.
Vitu gani naharibu? Naharibu vitu gani? Eh? Eh? Sema haraka. Nakukamata. Sema haraka. Sema. Sema. Ropoka haraka, ropoka haraka. Nini? Nini?
Ananiharibia biashara.
Biashara inaharibika. Vitu vinaharibika. Hebu sema viharibike kwa damu ya mwana kondoo. Everybody say fire! Sema moto! Leo mnakufa wote. Shika sadaka yako, pandisha juu. Shika sadaka yako, sadaka yako kwa ajili ya kongamano hili. Sadaka unayesema natoa kwa ajili ya mahitaji unaoambatanisha. Andika mahitaji yako, shikilia na hiyo sadaka. Sema kwa damu ya mwana kondoo, nimeshika mahitaji yangu. Nimeshika sadaka hii. Ni ishara kwamba naenda kutoa. Navuka. Familia inavuka kwa damu ya mwana kondoo. Kijiji kinavuka. Kitongoji inavuka. Tumbo la mama linavuka kwa jina la Yesu. Sogezeni hao wote, sogezeni hapo wote, sogezeni hapo wote, sogezeni hapo wote. Chukua nafasi, keti haraka kwenye kiti, kuonyesha kiti. Natamani ile kongamano lingekuwa la siku 4. Yaani naona yani huku ndani inaisha. Natamani, lakini nitaandaa. Mimi tayari watumishi wa Mungu tuje kusaidiana kama nitaandaa tena. Chukua nafasi. Chukua nafasi. Keti tu. Mko wangapi mnaofanya kazi ya kumiliki nyota ya udada?
Wako wangapi? Wako wangapi? Chukua nafasi kwa taratibu tumalize. Mko wangapi?
Wako wengi.
Wako wangapi? Mmelipwa shilingi ngapi kuja kwake? Mmelipwa mamilioni ngapi?
Mengi.
Shilingi ngapi? Sema haraka. Sema kwa damu ya mwana kondoo.
Mengi, mengi.
Mengi. Kama shilingi ngapi?
Mengi tu.
Sema haraka. Shika maziwa yake mama moja. Kuna jini linamkumbatia usiku kama jini la kiume, inachukua nyota yake. Sasa natangaza na hesabu mpaka 7. Foroko. Namwachia mpaka nyota yake na akili yake. 1, 2 kwenye makaburi mnakomkimbiza. 3, wewe, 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 pata adabu. Pata adabu. Unaona moto huo? Unaona moto huo? Unaona moto huo? Ya 4. Sasa unabishana na mimi sasa? Ya 5. Nikisema 7 fire. Ya 6. Na kuharibia. Sasa kazi ungue, nyota unayotumia dukani, hiyo duka lilipuke na gari lako na kila kitu viungue moto. Now. I say now. In Jesus name. Ya 6. Shika utoso kichwa chake. Nikisema 7 naachilia cheche za moto. Unalia nini? Nikisema 7 finish. Ya 7. Toka macheni. Toka. Kufa. Kufa. Shika kichwa chake, utoso kichwa chake. Narudisha ufahamu wako sasa. Naingiza nguvu ya Mungu ndani yako. Ufunguliwe katika jina la Yesu. Pokea uhai wako katika nguvu za damu ya Yesu. Imekuwa. Fungueni miguu yake. Sogeza huyo, sogeza na huyo, sogeza huyo, huyo, huyo. Naondoka hapa. Sogeza huyo. Naomba wakati tunatoa sadaka zetu ya kawaida, utatoa sadaka ya kawaida, lakini utaacha ile sadaka iwe ya mwisho. Nitapokea sadaka yako maalum na mahitaji yako matatu. Amen. Tutakuwa tunamaliza nayo. Naomba vyombo vikae hapo. Wakati huo ningeomba Paulo Siria yuko wapi atupe na wimbo mwingine mzuri. Mwishoni utamaliza mtumishi wa Mungu. Leo mtanisamea uimbaji wangu. Nashindwa kugawa muda. Corona eh? Corona msumari teke. Aka aje atuimbie corona hapa. Amen. Shike huyo. Shika tumbo lake. Kila madhabahu na kila nguvu nahamisha kwake. Toka. Moja. Mwachie dada huyo. Mwachie dada huyo. Hebu weka mkono juu. Majina yanayoanza na R. Rose, Ruth, Raheli, majina kama hayo. Weka mikono juu. Jina linaloanza na R. Wanatoka. Hao watu wanatoka katika kila madhabahu walioshikiliwa. Weka tu mikono juu kwa imani. Natuma nguvu za Mungu. Natuma nguvu za Mungu. Watolewe kwenye mateka. Watolewe kwenye mateka. Watolewe kwenye roho za uagenti. Watolewe. Shika tumbo lake, shika tumbo lake tu. Naharibu kila madhabahu ndani yake. Naharibu kila nguvu za giza ndani yake. Naharibu kila roho na kila makao yaliyofanyika kwenye mwili wake. Angalia moto. Haya, piga kelele mara moja. Mko wangapi kwenye huo mwili? Mnafanya kazi gani? Piga kelele haraka sana kwa jina la Yesu. Mko wangapi? Mko wangapi kwenye huo mwili? Mnafanya kazi gani? Usinipotezee time. Shika kile cha pete. Nang'oa kila roho ya mauti na kila agano la mateka. Unaona? Navua kila agano mliomvalisha kwa njia yote. Mmoja. Haya, piga kelele. Mnafanya kazi gani kwenye huo mwili? Kumtesa. Kwa nini mnamtesa? Eh? Asi? Pata adabu kwanza unapoongea na mkuu. Ongea kistaarabu. Kwanza ongea kwa adabu. Kati yangu mimi na wewe nani mkubwa? Eh? Sasa mbona unataka kuleta kiherehere hapa? Sitaki kiherehere na mapepo. Kwanza pata adabu. Uko mbele ya nani kwanza? Ya pili, umetuma kufanya nini? Sema haraka. Sema haraka. Umetuma kumharibu? Umetuma kumfanyaje? Kumtesa tu. Ndio mnanyonya damu yake? Kwa nini mnamtesa? Asifanikiwe kwa lipi? Kwa nini asifanikiwe? We ni nani? Ya tatu, unaona moto huo? Unaona moto huo? Nikuue na kisu nilio nao mguuni kwangu, au nikuue na panga niliyoshikilia katika kiganja changu, au nikuue na moto ulio kwenye macho yangu, au nikuue na upanga wa sauti yangu. Chagua kifo cha kufa. Ya nne, Mna miaka mingapi mkimtesa? Kama miaka mingapi? Sema haraka. Miaka mingapi? Miaka mingapi mmekalia maisha yake?
Nyingi.
Sema hiyo miaka.
Nyingi sana.
Kama ida miaka mingapi? Miaka 10, miaka 2, miaka 1, miaka mingapi?
Kama mitano.
5. Mmekalia uchumi, mmekalia nini?
Elimu yake.
Eh?
Elimu yake.
Elimu yake. Sasa unajua leo uko kwenye moto na ninawamaliza. Mko wangapi kwanza?
Wengi sana.
Wewe umevaa sura ya mwanamke au ya mwanaume?
Ya mwanamke.
Wewe ni mwanamke? Ni uliyetuma majini yako? Mkiwa wangapi?
Wengi.
Kama idadi kiasi gani?
Wengi sana.
Unafika milioni, laki, 10,000, 100,000 au 20?
Kama 20.
Kama 20. Kwa mko majini 20. Naona daftari yake mliopeleka jalalani makaburini. Kwa nini?
Hatumrudishie, tumrudishie.
Eh? Amrudishie. Na mliiba akiwa la ngapi? Akiwa form 2. Basi ya 5. Kama una mtoto wako anasoma na haeleweki, nataka wakati namfungua ujiunganishe ukafunguliwe. Amen. Nyosha mikono huko. Nikisema 7 kwa huyu na wakoko pia afunguke. Amen. Ya 5.
Hatumwachi mume wake.
Sitaji kusikia sauti yako tena, unanipotezea time. We tisha mwili, we tisha mwili. Sitaji kuja na wewe tena. Funga kinywa, ni saa ya kurejeshewa nyota huyu dada na nyumba yake na maisha yake. Ya 5. Ya 6. Haya, kusanya kila kitu cha kwako, kusanya. Tumia hiyo mikono, kusanya. Ndio. Kusanya. Mwacheni, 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 mwacheni kabisa. Haya, nyanyua mikono juu, kusanya, kusanya. Surrender haraka sana. Mwache, sogea, sogea. Haya, pandisha mikono juu, pandisha mikono, surrender juu. Haya, nachika upanga. Nikisema 7 kuisha. Ya 7 toka. Kuisha habari yako. Shika utoso wa kichwa chake. Baba, asante kwa ajili yake. Naingiza nguvu yako ndani ya dada huyu. Kufunguliwa kwake kutoke leo. Funguka na kurudisha maisha yako yaliyopotea. Kurejeshwa katika hali ya kufa kwako. Usilie mama. Usilie. Usilie, simama. Tunaona watu wanavyoteswa. Unaona? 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 Naomba tutoe sadaka. Karibu baba, karibu yule mwimbaji, karibu imba corona. Naomba watoto waweke vizuri hapo, imbe corona. Wakati wote tutoe sadaka ya kawaida, ile sadaka maalum ni kwa ajili ya kongamano utakuwa ya mwisho. Amen. Amen. Wangapi wanatoa sadaka kwa ajili ya kongamano? Hii maombi iweze kukufaa. Amen. Naomba tuimbe haraka. Tuchangamke haraka. Nimalize na maombi ya fulani hapo.
Tuanze na watu walioko kule nje, baada ya hapo watafuata watu walioko kule nyuma, watatoa upande huu wote, baada ya hapo watamalizia upande huu.
Sogeza huko. Sogeza.
Ikifika hapa hivi, zunguka vyombo hivi ili kuepuka msongamano hapa mbele. Karibuni kwa haraka haraka.
Kila roho inayokutesa na kumiliki akili yako na ufahamu wako na kumiliki maisha yako. Kila roho ya misiba, misuka, chawi na kurudisha ufahamu wako na akili yako. Unaitwa nani? Jafet, leo na kufufua katika hali ya kufa kwako. Pokea maisha yako mapya na akili yako na elimu yako. Umefunguka. Tuchangamke haraka watu wa Mungu, tuchangamke haraka.